Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Dr. Mshindo Msolla leo amezindua kampeni ya kuelekea uzinduzi wa mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu hiyo ya wanajangwani Dar es Salaam Young Africans, ambayo yatakuwa chini ya kamati ndogo ya mabadiliko ya kimfumo, ambayo kamati hiyo inasimamiwa na mwanasheria nguli kabisa Alex Mgongolwa. Mchakato wote wa mabadiliko ya kimfumo utasimamiwa na kufadhiliwa na mdhamini wao GSM, ukiwa na kauli mbiu ya twenzetu kwenye mabadiliko. Huu ni mwanzo halisi wa kuelekea kuwekeana sahihi makubaliano hayo, ambayo ndiyo itakuwa muda rasmi wa mchakato huo wa mabadiliko kuanza kuelekea mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Wakati mchakato huo ukiwa umeanza rasmi na mambo kuwa bulbul, Yanga hadi sasa inahusishwa kuwanyatia zaidi ya nyota 12 ili waweze kutua Jangwani. Kipindi kilichopita cha usajili chini ya Mkongomani Mwinyi Zahera, Yanga ilisajili wachezaji 22 na hadi sasa wengine ilishawapiga kalamu na baadhi yao waliosalia wamekalia kutikavu kama akina Yikpe na Molinga. Hadi sasa wanaotajwa kunyatiwa na wanajangwani hao ni pamoja na Lilianti Lusajo kutoka Namungo FC, Bigirimana Blaise kutoka Namungo FC, Bakari Nondo kutoka Coastal Union, Ibrahimu Ame kutoka Coastal Union ya Tanga, Baraka Majogoro Polisi Tanzania, Jasin Mohamed kutoka Polisi Tanzania, Sixtus Sabilo kutoka Polisi Tanzania na Salum Kihimbwa kutoka Mtibwa Sugar. Wanaotoka nje ya nchi ni pamoja na winga wa AS Vita ya DR Congo Tuisila Kisinda, kiungo mkabaji Ali Nionzi maraia wa Rwanda anayekipiga Rayon Sports, Heritier Makambo anayekipiga katika timu ya Horoya AC ya nchini Guinea, pamoja na Michael Sarpong kutoka Rayon Sports kwa sasa ambaye ni mchezaji huru. Basi hao ndio wanaotajwa kuhitajika Jangwani. Tuwe na subira, kwani muda ndio msema kweli. Kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.